Hi darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na kama kawaida nawaletea vitu amazing, vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na urembo. Na leo nimekuletea namna ambavyo unaweza ukatumia scarf moja na ukapata mitindo mitatu. Unaweza ukatumia scarf hiyo hiyo kufunga shingoni, unaweza ukatumia scarf hiyo hiyo kupata mwonekano kichwani kwako. So naenda kuonyesha jinsi nimeweza kufunga hii style na style nyingine mbili ambazo nitawaonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya. Ni vitu vya dakika 5, dakika 10. Let us get started. So hatua ya kwanza naenda kuhakikisha nywele zangu nimebana hapo juu juu ya kisogo. So nachoenda kufanya, hutakiwi kuwa na nywele ambazo yani huku mbele unatengeneza kitu ambacho kitaipa uzito au kitaongeza urembo na uzuri katika style yako ambayo unaenda kufanya ya scarf. So nachoenda kufanya, natumia hiyo gel. Unaweza kutumia gel yoyote ambayo uko nayo, yoyote ambayo unaweza ukaipata. Mimi natumia hiyo gel kwa kulaza hivyo malaika vyangu vya mbele, sweethearts. So nalaza malaika vyangu vya mbele kwa kutumia hiyo gel ambayo unaiona. Kwa hiyo natumia tu mswaki kawaida, nalaza hivyo malaika ili kuongeza, kuipa style yangu uzito, kufanya style, I mean scarf yangu nikija kufunga ipate muonekano ambao uko mzuri zaidi, ambao uko more neat, more smart na classy. Baada ya hapo sasa utaingia kwenye hatua nyingine ambayo ni kuanza sasa. Nitakuonyesha kwanza jinsi ambayo kitu ambacho naenda kutumia na kitu ambacho naenda kukifanya. So hii ni scarf ya shingoni, unaweza kuona imeunganika hivyo, haipo kitambaa kimoja kirefu. So unaweza ukawa unakuta labda, mimi napenda sana kwenda kununua vitu kwenye mitumba guys, nisiwadanganye. So nikiendaga kwenye zile sehemu ambazo labda wanauza scarf au wanauza labda kofia za kichwani, unaweza ukakuta mascarf ambayo yameunganika kama hivi ukazidharau, lakini una uwezo wa kuitumia. Kama hiyo unaona nimeikunja hivyo mara moja afu nikaivaa shingoni, imekaa kama scarf ya shingoni, especially kama mtu unakaa sehemu za baridi na unavaa labda nguo ambayo shingoni iko wazi. Hii itakusave, itakupa joto, itakufanya upate joto joto, na pia itakupa style fulani hivi, especially ukichagua rangi ambazo ni nzuri. Unapochagua kitu japo kitakuwa cha ovyo ovyo, lakini jitahidi ambacho kina rangi ambazo nzuri, labda njano, labda purple, red, lakini pia unachagua rangi ambayo ukivaa nguo inaenda kushababiana na ile scarf ambayo umechagua. So katika scarf guys, usichague tu scarf kama scarf, angalia pia rangi na pia angalia una nguo za aina gani. So naenda kutumia scarf hiyo hiyo tena kuifunga kichwani. Kwa hiyo ni scarf moja lakini itatoa mitindo mitatu, na unaweza hata ukapata zaidi ya hapo. Mimi nimeamua kufanya style tatu ili nisikuchoshe zaidi katika kuangalia wapenzi wangu, and I hope sipo faster sana. Yeah. So nimeikobeka hapo kichwani kwenye kichwa changu, kwenye paji langu la uso kama hivyo. Nimekunja huko mbele tu kidogo, and then na kuonyesha sasa nyuma ninachoenda kukifanya. Ninachoenda kukifanya nyuma ni kama ambavyo unaona, naenda kuipishanisha hivyo, then nairudisha mbele. Ukiipishanisha unapata kuishikiza vizuri. Unaweza ukaipishanisha bila kufunga fundo. Kwa hiyo naipishanisha kwa sababu yenyewe imeunganika, ukiipishanisha itajishikiza kwenye kichwa na huna haja ya kukaza guys. Yeah. Then naipeleka mbele. Kwa hiyo unaweza kukutana na kitu kama hiki ukakishangaa, au pia unaweza ukatafuta ya. So nikipeleka mbele itakuwa na hiyo mikunjo mikunjo kama ambavyo unaiona. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya ni kurekebisha hiyo mikunjo mikunjo ili iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo nitakava kwanza ile sehemu ya kibinguli changu cha nywele zangu asilia ndani zisionekane. Yaani unaichomeka chomeka tu. Nikupe siri moja katika kufunga scarf au katika kudesign kitu chochote, unafanya majaribio. Unaweza ukakitegesha hapa kichwani, ukakiweka, ukajaribu kukipindisha hivi, kukipindisha vile, mpaka mwisho wa siku unajikuta ha, kumbe nikifanya hivi kitu kinatokea hivi. Ndicho ambacho mimi huaga nakifanya, na najikuta napata styles mbalimbali, napata ubunifu mbalimbali kwa kujaribu. Lakini tu ukikiangalia kitu na kukiogopa na kusema kwamba hiki kitu hakiwezi kufanya chochote au mbona hiki kitu kimekaa kiajabu ajabu. Mimi nikienda kwenye mitumba au kwenye sehemu yote ya kununua nguo chochote, naangaliaga vile vitu ambavyo vimekaa vya ajabu ajabu ndio vile ambavyo navichukua, kwa sababu napenda kufanya experiment, na experiment zangu siku zote zinanileteaga kwenye matokeo mazuri na napata creativity. Yeah. So naendelea kuikunjua, kuikunja kunja mpaka nipate Muonekano ambao unaona utakaa sawa sweetheart, ndicho ambacho nakifanya. Na ukiweza kuangalia hii ni kama imekaa kama kilemba kabisa, na nimefunga ndani ya sekunde chache, I mean dakika chache sana, na umepata huo muonekano ukiwa umepiga hapo makeup yako. Hata kama upaki makeup, umepiga tu lipstick na wanja wako na ukatoka, unaweza kuona huko nyuma ilivyokaa vizuri na ukaonekana mtu uko smart kuliko mtu unakaa nywele zimechakaa sweetheart. Sio karne hii, karne hii unatafuta any means kujiweka smart. So nairudisha tena kichwani, nafunga style nyingine. Kwa naenda naivesha hivyo, na hakikisha ule sehemu ya mstari inakaa nyuma, ile sehemu ya kiungio kama ambapo unaona hapo kama kuna kiungio inakaa sehemu ya nyuma. I hope nimeongea sana kwa haraka leo, but I hope umenielewa. So inakaa nyuma and then naipeleka na huko nikigeuka mbele kama ambavyo unaona, naenda tena naipishanisha. Naipishanisha kama hivyo. Nikishaipishanisha itakuwa namna hiyo. Nitaingiza upande mmoja huo wa kushoto kwangu, nitaingiza hapo katikati, nakuwa kama nafunga fundo. Nafunga fundo namna hiyo. Hakikisha haijalegea, unaweza ukaacha hivyo pia ikawa ni style. So ndio maana nakwambia unaweza ukatumia scarf ukapata mitindo mingi sana sweetheart, na bila kutumia nguvu, bila kutumia kitu ambacho labda cha bei sana. Yeah, unaweza hizi scarf unaenda kwenye sehemu wanazouza scarf ni bei ndogo sana yo. Yeah. Hadi naongea lugha za watu. Okay, so baada ya kuikunja sasa, kuifunga lile fundo, naishika hizo pande mbili alafu naingiza upande mmoja kwenye kitobo cha ule upande mwingine, itabaki kama hivyo, hicho kingine kitaangukia kama hivyo. Ikishaangukia kama hivyo, sasa inabidi ukishikize hicho kipisi ambacho unaona kimebaki. Hicho kipisi unachotakiwa ni chupio moja tu. Kwa hiyo style yako nzima kufunga kwako kote umetumia chupio hii moja tu. Kwa hiyo ndio itaenda kushikiza kile kidude pale ambacho kinaning'inia ili kisikae ovyo ovyo, iwe imekaa neat. Unaweza ukavaa hivi ukaenda kazini, kama kazi yako ni labda mtu ni mtu wa marketing, kazi yako haitaki ule serious, unaweza ukavaa hivi unaenda kwenye shughuli, unaenda tu kwenye mizunguko yako ya kawaida wapenzi. So yeah. Kwa wale ambao wanahitaji madarasa sweetheart, kutakuwa na mitindo mingi sana ya scarf ambayo utafundishwa pia kwenye madarasa. Utafundishwa mambo ya nywele, kusuka, kuanzia mtu ambaye hajui kusuka kabisa na hajawahi hata kushika nywele. Na ukitoka hapo utakuwa wewe ni mjuzi wa hali ya juu sweetheart, na utafundishwa kwa kina, kwa uchambuzi ambao uko makini zaidi wapenzi wangu. Na wale ambao mko mbali msijali, madarasa ya online yapo kwenye maandalizi na soon yatakuwa tayari. Please, kama uko serious na kutaka kujiunga na madarasa yetu, tafadhali nitafute kwenye namba ambayo nimeshawawekea, iko Instagram na iko pia hapa YouTube. So usikose kufuatilia Instagram page yangu @vivianatz.official, nitaweka kwenye description box. Yeah, and pia wale mnaonitumia feedback au tutorial, I mean picha ya nywele ambazo mmejisuka, asanteni sana sana sana, maana kwa hizo picha ambazo mnanitumia zinanipa moyo sana, zinani encourage. Asante, nawapenda sana, nyinyi ni zaidi ya familia kwangu. I can't wait kukutana na nyinyi kwenye madarasa ya live ambapo tutakutana, tutazungumza mengi, tutapeana ushauri mwingi kuhusiana na mambo ya biashara kwenye tasnia ya urembo. So thank you so much kwa kuwa na mimi. Tukutane next time and bye bye.